Karibu sana kwa habari yetu ya leo. Eh bwana, unasema sema uko na problème maisha. Hii story nawapigia leo mtashangala. Watu wanapitia maisha huku nje, Mungu wangu. Eh bwana, kama ungali en vie na uko bien, uko en bonne santé, tuachana vya mafranga nini? Shukuru Mungu. Historia yetu ya leo tunatongelea garçon mmoja hivi alikuwa mu 6e des humanités, anataka présenter diplôme. Eh bwana, ule bwana anaenda kwanza na il faut mnafanya kwanza examen ya masomo, kisha unaenda fanya examen d'état. Ana prépare masomo yake mzuri, ana prépare bitu yote bien. Banaenda jua kufanya examen ya masomo, anaingia hivi mnaksi banaikalisha watu, kila mtu kukiti yake, umoja iko mbele, mwingine nyuma, mwingine nyuma, mwingine nyuma, mnachia juu msitriche nini, unaona, na mutumike mzuri. Premier jour ya examen anekala tu nyuma fie mwa hivi, alimwambia bakie na maagrafeze sie zilikuwa za kufanya nini, meko saa ile mapapier zabo zilikuwa za mingi, balikuwa tumika na mapapier duplicateur, il fallait kuattacher zengine. Wanata sasa sio unafanya mathématique, papier zilikuwa za mingi, mtaziattacher, unapiga agrafeuse. Eh bwana, alikala nyuma ya mwanamke mmoja hivi, ule fie mbele kama agrafeuse yake ilipata problème gani, akaifuna agrafeuse, unaifungula hivi, unaona zile maagrafe ndani. Sasa alifungula hivi, kumbe kwa ka agrafe kalikuwa kalisha bana pale na kalisha katika kachongo. Sasa alifungula hivi yeko mbele hivi, kakaruka pa, kakaenda nyuma mulicho ule garçon pa, panique, licho. Bakamwambia no, jikaze kwasi umalize malize tu examen, tuone kama watakimbizwa kliniki. Anamaliza maliza tu pale mewapi. Bakamtosha pale wakamkimbiza kwa kliniki. Sasa mfikisha kliniki, pale wakamfanya fanya mapansement, kumbi problème ile bora ibombe uiguse. Plus unaigusa uko nda unaharibisha façon kwenye kale ka kiko nena. Na kama mna kale ka agrafe kana kwa ka chuma mwa ka aluminium ka kidogo kama mbaya sana. Kasha mwingia mlicho. Ule petit wanamfanyia ile masoin soin pale kliniki, wanamwacha aende, asembo hapa tunao uko bien ulale, itatoka tu na mabuchafu. Uchafu. Oh. Anarudia kwao. Kufika tu kunyumba, il fallait ende kanisa. Mnashi wetu tulikomala ya manyumba, kutoka kwa masomo kuja kunyumba, toka kunyumba ndio kanisa, toka kunyumba kanisa kuja kunyumba. Mama yake siku akasikia licho na muluma banduku. Licho na muluma, licho na muluma. Akasema mie sitaweza ngwenda ku kanisa. Licho kwa niluma. Mama yake akasema ni mamotife hii. Nijua upende nenda kwa masomo, upende nenda kwa kanisa. Licho na niluma, licho. Licho c'est vrai kanza vuya mai. Banangalia pale ile kuvia mai, mai inaanza changana mo. Unakuwa unaweza angalia lichozi, mais lichozi inaanza changana mo na madamu. Mama akasema kwa sasa inakuwa nani? Inakuwa problem. Bakakamata garçon, bakamkimbizia wapi? Kwa hopital general. Fikisha kwa hopital general, banambeba musoin nini kufuatilia licho. Daktari alikia akamwambia mama, wa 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 wa. Mary, sipendi nikuvunje moyo. Mais résultat ndio zinatoka. Mtoto wako c'est vrai, sasa alikuwa analia anasema licho iko na problème, na c'est vrai licho iko na problème. Mama anasema problème ni nini? Mais mama, kisu tuko naongelea hapa, licho ya mtoto yako ishakuwa endommagé na ile partie ya vision iko déjà endommagée. Na hapa inabakiana tu na 72 heures. Après 72 heures ile licho, il faut tupate ya kuremplacer ile vision. Licho walisoma ya malicho inakuwa na unaona sasa kisi banatumikisha kamera, kisi kamera inakuwa na banaitaka lens. Licho unaona inakuwa na lens. Sasa ile lens ya ule type ndio ilikuwa kufa. Ndio akasema inaweza kuwa remplaçable, mais malheureusement tena pale ndio sasa kuko mauvaise nouvelle mama. Ile malens ya malicho haiko hapa. Sote baitumikishe, baitumanishe ende. Na wakitumanisha ende bila ya kukomande, kuilipia ikuye. Nikibambia sema itafahamu 72 heures ndakuwa na badanganya. Ile tu inazikia kuya nyuma na ikikia nyuma 72 heures ate kuye licho ishakuwa déjà endommagé, hakuna tena kitu msaidia. Maana mtoto atakuwa kipofu wa licho moyo. Mama sana sikia vile anasema ulikuwa uko unazana vitu biko mpe vya facile. Unasikia kumbe vitu ni vya nguvu sana kisa ukuwa na wazi. Babake yeye alikuwa kake ku kazi, alikuwa ule mtu wa kutumika kwa maonje. Banekala pale mama anatoka yasho anajiuliza nifanye nini? Anaita bwanake kwa telefoni anampatia nouvelle. Bote banakuwa triste. Mtoto kule mtamwanonsia ika anataka kipofu. Juu franga kwanza kutumanisha ile il fallait au total $2500 njo ya kutumanisha enele lens ile licho toke ende ikuye. Plus ma frais ya hospitali kufanya vitu nini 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 yote vitendesha ma 3500 $4000. Bataitosha wapi pale pale? Ule mera alisikia yasho natoka partout. Après pale bakakamata sasa mipango ya kusema hapa liwe liwalo ya kukua bikue. Mais ngisi tu balikuwa pale, kumbi kulikuwa famille mwape. Unaona kisi vya mahopitali vinakuwaka.
Nyi mko hapa, yengine ka groupe hapa kidogo kutoka msikia hapa wanalia, Mungu we fulani, wapite. Donc hospitali nakuona vya mingi mingi. Alors sababu walikuwa wanaongea hapa na daktari, kuko famille moja ilikuwa pale pembeni. Bakona ile famille nakia bazogele kama mama jambo jambo sana pardon, tulikuwa pale pembeni, mais tulikuwa nasikia mko naongelea kaya licho. Na shie hapa kwenye tuko na probleme ya licho. Ah, na nyinyi mko na probleme, akaambia shie tate yetu alikuwa na probleme ya licho. Na bakatuambia na iko na même probleme ya lens naye. Lakini shie kitu ya bakutuambia en avance ni kama ile licho ikitambuka 72 heures itakuwa deja ishakufa na hakuna kisi ba remplacer tena na ile lens. Shie tukakomande deja ile licho, ile lens depuis Inde ikakuya, mais ilifika 72 heures ishapita, licho ya tate ishadae. Na ile lens shie tuko nayo hapa deja. Mko na nyinyi lens hapa nyinyi ishafika sasa ndio. Kama mko na franga lens hii mutie kumtoto. $2500 itatoka wapi? Lens njoo hii ishafika. Uko unaona? Oh, 2500 na wakati itakuwa ya mingi. Lens hii ishafika iko hapa, franga itatoka wapi? Ule mama ana franga. Ndio unaona kitu njoo ile unasikiaka ya Moize. Moize aliona nani? Kanana hivi hautaingia. Ule mama akasikia stress tena inapanda, akasema ndafanya nini? Njoo daktari akakuya akamwambia mama, mimi napenda nikusaidie. Mimi ndakulomba tu une chose. Acha hospitali ikamate hii lens na ikamate en charge ile franga za kufanya vitu yote, ile $4000 mwana nilipa pole pole. Ule mama akamshukuru sana, akasema vraiment papa, Mungu akubariki. Akasema ina problème. Akaanza mtoto akamtia msalle d'opération déjà. Pa tosha licho, gusa gusa fasi juu nini, kaanta ile lens nini nini nini, akavalisha mtoto. Après ma une semaine, 2 semaines, akatoka mu ma réhabilitation pole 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 pole. Mtoto akarudia ke bien. Akaanza ke tena rudia kwa masomo. Si pale balikuwa mwale periode ya kumaliza ya maexamen ya masomo, barudia sasa ku examen ya examen d'état. Akaenda sasa juu anze jifunza juu ya kufanya examen d'état. Petit ashapona yake ashakuwa na licho me banga na deni kwa hospitali. Siku moja petit ashasoma ashasoma, unasema unakuosha soma na unasema ah, nachoka. Acha kwanza niende hata ni prendre ka heure nipumzike quelque part. Petit akatoka tu kwao akaenda ikala kukaa terrain, aikale tuko naangalia match. Kwa watu wake yuko anacheza, anakala tu pembeni. Mais ile ka terrain ilikuwa kama arabi kwa cheza biko différent. Bali kwa cheza kaboro moja wanaita Seho King. Niko sasa kakalo okay, kiko chini, watu biko sana mambao moja hivi, biko nakimbia, banakapiga pa. Hapa nao wanakia wanakapiga pa. Donc ile ikalo okay hisiende kukaa hapa na bakwaika hisiende kukaa hapa. Sasa kama unaona kale kaje vile. Kisha na buma poto unakuwa kwa kidogo hivi. Kale kakalo ke bakikapicha pa sasa miguu ya ule gardien pa kana yala. Baba wana ba huku nabo pa kana. Donc inakuwa ile hijia vile. Yake kala kitu pembeni iko naangalia. Je tu iko nachezekana pale, je iko nachezekana, je iko nachezekana mule katikati balipiga tu ile ikalo ke po. Eh bwana ule petit kweko tu naangalia, niko na sefura yake tu vile kwa cheka tu hivi. Ile kaloke likia mpaka mumeno pa meno de meno karukaruka sama mapunjule huku na huku. Mungu wangu. Upeti wa watu alikuwa kipembeni chake iko na ikale kupata machi. Ule petit tena njoo ule kamata ule petit kimizie kwa hospitali. Taba namkimizia pi ku general. Ku general taba namuona ba docteur wanamjua sasa Mungu wangu. Upeti si alikuwa hapa alikuwa problème alicho. Meno ino inatoka petit kinyo de. Eh wana, wanasema Yesu wangu. Si ndio problème hii? Petit kaanza sasa. Anza unganisha meno, anza unganisha meno, anza unganisha mashwari. Sasa mara ni nini iko mo petit? Tengeneza baadaye tena mere. Mama ni nini? Okay tena ku general. Mama kina mama. Mama tena anakia ku general. Mtoto yuko tu pale. Kinywa sabale. Banaanza unganisha meno, banaanza unganisha meno, banaanza unganisha. Ay, harawa. À ce point ici na mimi nikazaa hii story sasa alikuwa nipigiwa nikazaa maraba upeti huyu kama mtu ashona mateso njoo mtoto huyu. Eh bana bakaunganisha meno, bakaunganisha meno. Yengine facture ikaongezeka hapo. Vyote vikaenda kutema 1500 mpaka bakafikia kusema ile vya sijui ma prothèse vya nini $1500. Bakaongezea kudeni. Eh bana balikuwa na bahati ule daktari alikuwa pale ndio alikuwa sasa kisi protecteur wao. Mungu aliwatumiaka pale. Akamwambia tu no mama na bayua na familia na nyumba. Vraiment nye hii tu mchikaze monexa kulipa na mtoto, souvenez-vous, il faut endelea faire examen d'état. Eh bana ule petit akaenda akarudia akaikala akaikala réhabilitation. Meno asante. Meno yake mapengo, meno aiwane. Petit akulake. Iko sasa kitafuna hata unaona hii papier karatasi ya iko sasa kitafuna hata hivi. Ah, analia. Kila kitu inakuwa ya maumivu.
Petit akarudia. Bakaanza mfanyisha ma pratique théorie, heureusement akuluma lulimi. Juu aende sasa kufanya ma dissertation nini, faut aongee. Petit faut ayo sema bien. Faut aseme bien. Akaanza fa bakamfanyisha ma théorie, ma théorie. Petit mwele laps de temps akaenda akafanya examen d'état. Anafanya examen d'état. Banaikala biko nangoa ma résultat, mwele periode ya kungoa ma résultat tu banaikala banaikala. Siku mwele petit ko mobisi, iko toka kwabo kwenda muvile. Biko tu mobisi bien, biko tu mobisi. Banona tu petit kwa anaikala tu. Petit anaanza sasa tu akifafa. Petit anazima. Petit anazimika tena pa. Nini no mtoto? Banakamata petit kumtia pembeni anaangalia petit ka iko nguvu. Kaanda petit kumkimbiza, wanamkimbizia petit tena ku general. Banafika tena ku general, daktari banaona sasa ule petit tena njoo nini tena? Asa tujue petit alikuwa tu mko mubisi na bisi njoo inafika sasa inashafika muvile petit anazimika tu. Alizimika sasa batterie déchargée. Akazimika kiko nakusu mabaflo wa bashinois bunazimikaka ule unasikiaka Kanada sema kasauti mwivi kama mwanamke anaanza kwambia charger téléphone, charger batterie, kama charger tazimika ndio kusole petit alizimikaka. Eh bwana, yule petit ya musala ya réanimation. Kanta ile maboro binakuwa sabi mafere viwili. Tia kwa mtoto. Boom. Shtula ya pili, tia kwa mtoto. Boom. Petit anakia lamuka. Hakukufa. Anajiuliza mara huyu mtoto ni nini? Après pale ndio kufanya ma examination. Kufanya ma examen, ma examen, ma examen. Ndio banakia kutana mtoto, kumbe alikuwa na problème ya arrêt cardiaque mais alikuwa akajideveloper sana. Eh bwana, ndio le petit anamwambia problème nini? Akasema na mimi si ulishakuwa na problème avant. Ase hapana. Ndio petit kumtengeneza mzuri wakamtunza. De l'autre côté babake alikuwa shafikisha maage moja hivi ya kwenda retraite. Alors si alifikaka, souvenez-vous, alikuwa mu ONG, mais ONG alikuwa tumika kama alikuwa ya bien. Sasa alimaliza kazi, akampatia mkono akamwambia papa merci sana, kazi yako ilikuwa mzuri. Akampatia décompte final yake. Ule vrai kabisa anampatia décompte final kufungula hivi ilikuwa chèque ya bien sana na alikuwa mko na mafranga mwa viko considérable. Bwana. Ndio papa kutoka kwa alikuwa mu vyake vya kazi, kamata chèque yake kutosha franga. Ya kwanza walifanya ni kukimbilia kwa hospitali general kwenda kulipa madeni. Mtoto mmoja wale mulipia madeni sijue kukaanta ile $4000 ile 1500 kwa 5500 petit ça ma réanimation nini kabili ilifikia madesa sijue kama masasa 4 peut-être kutanaka na ma 500 5000 et plus ya madeni. Njo papa kalipa kulipa kulipa, njo akarudia kunyumba na mtoto akakiaka apata diplôme, résultat zikatoka, diplôme ikatoka. Nikizani hivi sasa iko ma université au iko natamalizia université zake. Histoire na voyage ya huyu bwana, unasema sio uko na maprobleme, unasema sio majaribu. Nikizani huyu iko mwingine mtu mwanezi bana histoire kisi tunaipana leo mpaka kila mtu anasikia unasema bwana, kama ungali en bonne santé malgré ma difficulté manini, bwana uko bien, shukuru tu Mungu, shukuru Mungu kwa ile souffle de vie anakupatia, kwa ile santé anakupatia. Biengine bitakia polepole vya franga vya nini. Kwa watu wengine wenye uko na ile franga me haiwasaidie na kitu, banateseka, banalia, inawasumbua sana. Maisha yako ingali ya bien tant que ungali naona uko unaweza toka, unaweza rudia, ungali na respirer, unaweza cheka, unaweza nini, na uko na famille na kuentourer. Merci sana kwa histoire yetu ya leo, tukutanane à la prochaine. Tusisahau kujiabonner na kulike. Ushapenda histoire mais jua nini haujiabonner? Penda histoire na ujiabonner, ulike na kila kitu ikuwe mzuri. Tunashukuru sana kwa kila mtu anatusupport. Tunashukuru sana kwa baby kwa nyuma ya kamera Chiba Shimba Benz. Merci sana kwa studio yetu NF Studio na Jean Zialirwa Patquiza. Tukutanana la prochaine bandugu. Mungu ababariki sana. Nyie ni watu ya nguvu, tusukume injili sa vile injili takatifu. À la prochaine. Peace.